Huu ni mkutano wa waandishi wa habari ambapo msemaji wetu mkuu atakuwa ni mwenyekiti mwenza wa UKAWA Mheshimiwa James Francis Mbatia, ameambatana na mjumbe wa jopo la washauri wa UKAWA Profesa Mwesiga Baregu na kaimu katibu mkuu wa CUF Shauri Mketo. Mwenyekiti, karibu, tuko tayari kusikiliza.
Ndugu zangu wanahabari, ndugu Profesa Mwesiga Baregu, mwalimu wetu na kiongozi wetu katika timu ya ushindi ya UKAWA, ndugu Mketo, kiongozi wetu kwenye timu ya ushindi ya UKAWA, viongozi mliohudhuria hapa, ndugu wanahabari na Watanzania wote wanaotusikiliza habari za jioni. Ni jambo kidogo ambalo sio la kawaida kwa sisi ndani ya UKAWA, au sio utamaduni uliozoeleka wa kuweza kufanya mkutano na wanahabari usiku. Tumeona ni vyema tukafanya hivyo leo kwa sababu ya matukio ambayo yanaendelea hapa nchini kwetu katika wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, kwa rehema zake hadi tulipofika siku ya leo. Ya pili, shukrani zetu kwa Watanzania wote, kwa wapenda mabadiliko wote na kwa viongozi wetu wote ambao tuko kwenye UKAWA, wenye viti wenza wa UKAWA, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Mheshimiwa Twaha Taslima, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Makaidi, wagombea wetu wa nafasi mbalimbali tukiongozwa na anayegombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Edward Ngoyai Lowassa, mgombea mwenza ndugu Juma Duni, mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, wagombea wote wa ubunge nchi nzima, wawakilishi kule Zanzibar na madiwani wote. Tunawapa shukrani za dhati sisi viongozi wakuu kwa kazi kubwa wanayoifanya ya mabadiliko, kazi kubwa wanayoifanya ya kufanya siasa za kistaarabu, siasa za kiungwana, siasa za kuhakikisha mama Tanzania anapata utulivu wa ndani wa kuweza kunyonyesha kizazi hiki na vizazi vijavyo. Sisi ndani ya UKAWA tumeahidi Watanzania tutafanya mabadiliko na tutapata ushindi tarehe 25 ya Oktoba mwaka huu kwenye sanduku la kura kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu, kwa kuzingatia nguzo kuu tatu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa, tukitumia hekima tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, hekima tuliyofundishwa na waliotutangulia, hekima zetu pia na uzoefu tulionao. Ndio maana tuna walimu wetu Profesa Mwesiga Baregu, tangu tunaanzisha mageuzi haya tuko naye mwaka 1992, ameendelea kutuongoza sawasawa na bila kuyumba mpaka leo hii. Pia tutatumia umoja wa Tanzania, Watanzania tukiwa ndugu, Watanzania tukipendana, Watanzania tukiwa na makabila aina mbalimbali, Watanzania tukiwa na utani wa aina mbalimbali, Watanzania tukilipenda sana taifa letu, umoja wetu ambayo ni nguzo ya pili kwenye wimbo wetu wa taifa, tutaitumia sisi ndani ya UKAWA tuhakikishe taifa letu na hasa mama Tanzania hawezi kugawanyika kwa namna yoyote ile. Na nguzo ya tatu ni amani. Sisi tunahubiri amani, hatuhubiri uchochezi. Sisi siasa zetu, ilani yetu ya uchaguzi, tunazungumza hoja, hatuzungumzi watu. Viongozi wetu wote ambao wako maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Wanazungumza, wanahubiri hoja za msingi kwa ajili ya ustawi wa kizazi cha Tanzania cha leo na vizazi vijavyo. Sasa katika hali hii ambapo Watanzania wenyewe wamedhamiria wawe na mabadiliko, wafanye mabadiliko kwa hiari yao wenyewe. Watanzania wamedhamiria wakati wa mabadiliko, na hasa mwaka huu, wako tayari kwa nguvu zao wenyewe, kwa utulivu wao wenyewe, kwa mshikamano wa taifa letu la Tanzania, wafanye mabadiliko kwenye sanduku la kura. Lakini hali ambayo inajitokeza, na ndio maana tumeitisha waandishi wa habari usiku wa leo, ni vitisho vinavyofanywa na washindani wetu, chama kilichoko madarakani, Chama cha Mapinduzi, na hasa kupitia kwa mgombea wake wa urais, kwamba endapo watachagua wapinzani, watamchagua Mheshimiwa Lowassa pamoja na wabunge, madiwani, wawakilishi kutoka ndani ya UKAWA, basi nchi yetu itaingia kwenye machafuko kama Libya au kama Misri. Napenda niwahakikishie Watanzania, machafuko yaliyotokea Libya na ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kumwaga damu ya ndugu zetu wa Libya, ni umma wa Libya ulikuwa umekata tamaa na mfumo uliokuwa Libya, wa Libya kutokuelewana wenyewe kwa wenyewe, mfumo uliokuweko wa kutokujali haki za msingi, mfumo uliokuweko kule Libya, japo walikuwa wanapata huduma nzuri za kijamii, lakini haki ya mwanadamu ya kuweza kutoa fikra zake, ya kuweza kujumuika pamoja, haki ya kuweza kuwa na fikra mbadala, haki ya kuweza kuwa na uongozi mbadala, walinyimwa ndugu zetu wa Libya. Na haki hizi zote za kimsingi zinapatikana katika tamko la ulimwengu la haki za binadamu lililoasisiwa mwaka 1948 tarehe 10 ya mwezi wa 12 siku ya Ijumaa kule Umoja wa Mataifa. Na ndugu zangu wa Tanzania, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 kile kifungu cha F kinaeleza vizuri namna tulivyoridhia tamko hilo na tutakavyoheshimu tamko hilo kwa kila raia wa Tanzania kuweza kushiriki katika mambo yote yale ambayo yanakuza utu wake, yanakuza heshima yake, yanampa haki ya kuishi, kwa sababu haki ya kuishi ni haki ya kuzaliwa, ni haki tunayopewa na Mwenyezi Mungu na sio haki unayopewa na mwanadamu mwingine yote, na sio haki unayopewa na serikali. Ni haki yako ya kimsingi, ni haki ya kuzaliwa kutoka tumboni mwa mama zetu. Sasa damu imeanza kumwagika, watu wamepoteza maisha, damu isiyo na hatia wa Tanzania. Kwa mfano kule Tarime, ndugu yetu mmoja amepoteza maisha katika sintofahamu ya uchaguzi. Maeneo mbalimbali wanaukawa wamenyanyaswa, wanaukawa wamedhalilishwa. Vitisho vyote hivi vinavyotokea, wanatekwa. Viongozi wa serikali walioko madarakani wakiwa ni sehemu ya kutoa vitisho hivyo, wakiwa ni sehemu ya kuchochea vurugu hizo, wakiwa ni sehemu ya kujenga chuki hizo. Tumetukanwa matusi ya namna ya aina mbalimbali, tumeitwa kunguni, tumeitwa oili chafu, tumeitwa makapi, tumeitwa malofa, tumeitwa wapumbavu. Bado tumeendelea kuvumilia kwa heshima ya mama Tanzania. Hatutaki tukate tamaa, lakini hili la uchochezi kwamba Tanzania itaingia kama Libya, tumeona tusilinyamazie. Hali inazidi kuwa tete. Watanzania ambao ni watu watulivu, na utulivu wa taifa letu na Watanzania wanavyopendana, vitisho wanavyopewa hivyo, na waomba Watanzania wasikate tamaa. Ni tabia ya vyama tawala katika bara la Afrika na hasa nchi za ulimwengu wa tatu, wanapoona wanashindwa katika sanduku la kura, wanapoona wapiga kura wanawaambia hapana, tunataka tufanye mabadiliko, wanaibua vitisho vya kila aina, wanaibua hoja zisizo za msingi, wanaibua sababu ambazo zitakatisha Watanzania tamaa. Kwa kuwa Watanzania mmedhamiria, ndugu zangu wa Tanzania, tumedhamiria sote kwa pamoja mabadiliko haya kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. Ziko mambo mbalimbali hasa ya kumkatisha tamaa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu asikate tamaa. Tuko naye, Watanzania wako naye, Tunaomba Mheshimiwa Lowassa, kwa mfano, jana tu kule mkoani Kigoma wanazungumzia sakata la Richmond, wanamtaja kwamba anahusika. Unapokuwa na serikali legelege kama ya leo, na hii sio kauli yangu, Baba wa Taifa alishawahi kusema chama legelege kinazaa serikali legelege. Na kwa nini nasema serikali legelege? Huwezi ukawa huko serikalini wewe ukawa unalalamika, unashtaki kwa wananchi badala ya kuchukua hatua, vyombo unavyo. Bado tunamhitaji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kutaja hayo aliyosema huko Kigoma, wahusika ni nani, na achukue hatua za kisheria na sio kulalamika lalamika tu kwenye majukwaa ya kisiasa. Watanzania, mmesikia Mheshimiwa Lowassa akishutumiwa kwenye masuala kwamba yeye ni mdini, ili iweze kumkatisha tamaa na kuwakatisha Watanzania wengine tamaa. Mheshimiwa Lowassa historia yake inajulikana. Wimbo wetu wa taifa tunaanza na Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu hapa Tanzania. Ndio maana tunasema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Ili ni taifa la Mwenyezi Mungu. Na Mheshimiwa Lowassa alichoomba, hajasema, hajaenda kwenye nyumba za ibada kuomba apigiwe kura. Alishiriki kwenye familia yake akisema anaomba wamuombee, akiamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, anaomba wamuombee. Na mimi natumia nafasi hii kuwaomba Watanzania wote wamuombee Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ili aweze kutuvusha katika kipindi hiki. Mheshimiwa Edward Lowassa hajaenda kwenye nguvu za giza, hajaenda kuomba kuchanjwa mwilini, hajaenda kwenye vitendo vya ovu vya kutafuta viungo vya maalbino, kufanya mambo ya ushirikina. Ameenda kuomba Mwenyezi Mungu ili ameenda kuomba na naomba viongozi wa dini wamuombee. Sasa udini wake umetoka wapi? Tujiulize kabla ya kumhukumu mwenzako, unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani? Halafu Watanzania wenzangu, naomba nirudie, unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Hii halafu ni pana sana. Halafu athari yake ni nini? Halafu kesho itatokea nini? Halafu uchochezi utakuwa nini? Na hii sio mara ya kwanza vitendo kama hivi vikitokea vya uchochezi. Imewahi kutokea mara nyingi. Tunakumbuka mwaka 2001 tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, uchochezi wa namna hiyo ulivyotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2000, mauaji yalitokea Tanzania. Kisiwa cha utulivu cha Tanzania tulichoheshimika duniani kote, tukaanza kuzalisha wakimbizi. Leo hii tukichochea vurugu za namna hii katika ukanda wote huu wa Afrika, tutamkimbilia nani? Wakati kituo cha utulivu ni Tanzania. Na hii inatokana na hulka na utamaduni wa Tanzania wenyewe, inatokana na kazi kubwa aliyoifanya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuifanya Tanzania kuwa ni paradiso ya utulivu, paradiso ya watu mbalimbali kukimbilia, na akafanya Tanzania kuwa ni kituo cha ukombozi wa kusini mwa Afrika, na akaanzisha kanuni ya utu kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sasa leo hii kunyosheana vidole, kuwekeana maneno mdomoni kwamba huyu ametoa maneno yasiyokidhi haja. Sasa mimi niwaombe wa Tanzania tukubali sote kwa pamoja tumuombe kwa nia njema na wote wenye nia njema ili aweze kutuvusha katika wakati huu. Na huu ni utamaduni wa sehemu mbalimbali Afrika kwamba vyama vilivyoko madarakani na hasa wale viongozi wao waandamizi wakihama wakihamia vyama vingine vya mageuzi, huwa mabadiliko yanaonekana dhahiri. Mifano iko mbalimbali, Malawi, Zambia, Kenya na sehemu nyinginezo za Afrika. Na ndicho alichofanya Mheshimiwa Lowassa na tunamshukuru sana. Ndicho alichofanya Mheshimiwa Sumaye na viongozi wengine waandamizi waliotoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na kujiunga nasi kwa nia njema ya kulivusha taifa la Tanzania kufanya maamuzi magumu. Na walijiunga nasi wakiamini kwamba tunasimamia katiba, katiba ambayo ni tamko la umma linalotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani?
Walijiunga nasi, mtakumbuka tangu mwaka 1991 ile tarehe 11 na 12 pale Diamond Jubilee, Watanzania walivyojumuika pamoja zikiongozwa na kina Profesa Baregu na wengine, tukaanzisha Kamati ya Taifa ya Mabadiliko ya Katiba. Kamati ya Taifa ya Mabadiliko ya Katiba. Leo hii tuko kwenye Umoja wa Katiba ya Wananchi, na haya ni mawazo ya Watanzania yaliyokusanywa chini ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na bahati nzuri sana Profesa Baregu naye alikuwa ni mmoja wapo. Wakakusanya mawazo ya Watanzania, Watanzania kwa sauti yao, na sauti ya Watanzania ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Wakasema wanataka waishi namna gani, wajiongoze namna gani, waondoe mfumo dhalimu ambao upo kwa miaka nenda rudi, ili sauti yao iweze ikasikika. Lakini tunashuhudia Chama cha Mapinduzi kwa kutumia wingi wa wawakilishi wao ndani ya Bunge la Katiba, wingi wa wajumbe wao, wakabadilisha yale mawazo ya Watanzania walio wengi kwa ajili ya maslahi ya wachache. Ndio maana sisi tunachosema, namna bora ya kuweza kuondokana na dhuluma hizi, namna gani ya kuweza kuondokana na mfumo huu ambao ni kandamizi wa Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe na katiba mpya, katiba ambayo itamhakikishia yoyote aliyoko pale anatekeleza, ili Watanzania wapate haki zao za msingi, huduma za jamii, elimu, afya, lishe bora, huduma za maji safi na salama, huduma nyinginezo ambazo zinakuza utu wa mwanadamu zaidi. Lazima tuwe na katiba ambayo inatokana na wananchi, ambayo ndio sauti yao na ndio kusudio kuu la sisi Umoja wa Katiba ya Wananchi. Na wote waliojiunga nasi kusudio lao ni hilo hilo moja, kwa sababu ni sauti yetu ya pamoja. Kwa mfumo uliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata ungemweka malaika pale, bado wanaungana kwenye mfumo ule ule, huwezi ukapata mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mtakumbuka mwaka 2005 Watanzania walihakikishiwa maisha bora kwa kila Mtanzania, wakaachana na Chama cha Mapinduzi, wakampenda mtu. Leo hii taifa hili limefikia wapi? Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Tuache kushabikia watu. Leo hii wanasema usichague chama, chagua mtu. Miaka yote lugha za ujanja ujanja tu. Chagua chama, miaka yote walikuwa wanatuambia chagua CCM, usichague mtu. Leo hii wanasema chagua Magufuli, usichague CCM. Na Magufuli anajitenga na CCM. Nataka niwahakikishie Watanzania, Magufuli ni CCM na CCM ni Magufuli. Ni huyo huyo, huwezi ukawatenganisha. Huwezi ukafanya mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi, hata ungekuwa malaika wa namna gani. Mfumo ule na wingi wao walioko ndani, wenye kwa Kiingereza wanasema wenye vested interest, ambao ndio walioshikamana na wingi wao, hawawezi kufanya mabadiliko mtu yoyote ndani ya chama kile. Nitatoa mfano nieleweke vizuri. Ukiwa na ndani ya gari ukapata tatizo, huwezi ukalisukuma gari ukiwa ndani yake. Lazima utoke ndani ya gari ulisukume, uliweke pembeni. So huwezi ukawa ndani ya Chama cha Mapinduzi useme utafanya mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima utoke ndani ya Chama cha Mapinduzi ukae pembeni, ndio uweze ukafanya mabadiliko ya dhahiri, ukaweza ukalisukuma hilo gari. Na kwa wana physics au science, hii ni kanuni ya kawaida, yani wanasema law of inertia. Kwa hivyo kwa misingi huo, ndugu zangu, niwaombe wa Tanzania, hizi lugha kwamba unaweza ukafanya mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi, hilo halitawezekana. Hatuwezi tukatukuza watu. Sisi binadamu tunapita, ndugu wa Tanzania, lakini mama Tanzania ataendelea kuwepo. Lazima tuangalie maslahi mapana ya mama Tanzania. Tuwaombe wa Tanzania wote kule kote ambako ameshapita mheshimiwa mgombea wetu wa urais, mgombea mwenza, rais wetu wa Zanzibar, na kule wabunge wetu ambao wameshafanya kampeni na madiwani, hamasa ni kubwa kweli kweli. Watanzania, ushindi uko mikononi mwetu mwaka huu. Watanzania, uhakika wa kushinda tunao mkubwa sana, na tumefanya utafiti. Uovu wote unaofanywa ndani ya Chama cha Mapinduzi na vikundi vyao kwenye hoteli mbalimbali kwa kutumia kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kuweza kufanya mbinu chafu, yote yanayofanyika ndani ya giza yanaanikwa kwenye nuru, na huu ni wakati wa nuru, sio wakati wa giza tena. Waliofanya ngurudoto Arusha yote tunayajua, waliofanya kwenye hoteli mbalimbali hapa Dar es Salaam tunazijua, yanayoendelea kule Mtwara sasa hivi tunayajua. Kila wanakofanya kikaa zaidi ya watu watatu, taarifa zote tunazipata, na hatutawapa nafasi ya kuleta machafuko ndani ya taifa hili la Tanzania. Hii ni nafasi tuliyopewa Tanzania, tushikamane kwa pamoja.
Na tuambie ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi, na hii ni rai ya Mzee Makaidi, nimeongea naye jioni ya leo akiwa Masasi, kwamba Chama cha Mapinduzi hakina hati miliki ya kuongoza Watanzania milele. Na kama wana hati hiyo kwamba wao ndio wameshushiwa tio na Mwenyezi Mungu, waonyeshe Watanzania kwamba walishapewa kibali na Mwenyezi Mungu kwamba wao ndio wenye uwezo tu, Watanzania wengine hawana uwezo. Walio wengi watupishe, tufanye mabadiliko haya kwa amani, kwa utulivu. Uwezo huo tunao. Visingizio kwamba wapinzani hawa hawana uzoefu, wapinzani hawa hawajawahi kuongoza, sasa hicho kimeondoka. Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye amekuwa waziri mkuu kwa miaka 10 mfululizo, yuko ndani ya UKAWA. Sasa uzoefu mkubwa kiasi hicho wa uliliwa upate wapi? Mheshimiwa Lowassa ameongoza wizara mbalimbali, amekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka nenda rudi. Tunayo. Wakina Mzee Mungai tunao, wakina Masha tunao, wakina Mzee Mgeja tunao, wakina Mzee Msindai tunao. Wote ambao wana uzoefu nao wamejumuika na kundi hili la mabadiliko, na tunaamini kwa busara za Mwenyezi Mungu tutavuka salama. Ndugu zangu, imetokea jambo jingine la kutisha, swala la ukabila. Leo hii katika karne ya sayansi na teknolojia, dunia ni kijiji, tunazungumza ukabila. Aibu iliyoje! Tunaanza kusema huyu atatoka huku, huyu anatoka huku, wanataja makabila mbalimbali. Ukabila umetoka wapi Tanzania leo hii? Ni fedhea kubwa iliyoje! Leo hii unaweza kuzungumza masuala ya Uhaya, masuala ya Usukuma, masuala ya Unyamwezi, masuala ya Umasai, masuala ya makabila, masuala ya Uchaga. Sijui lugha hizi zimetoka wapi? Huku kupungukiwa kwetu kwa kiasi kikubwa namna hiyo, na hasa kupungukiwa kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wanahubiri ukabila, wao ndio kwa bila aibu ya aina yoyote wanahubiri ukanda bila aibu ya aina yoyote. Mafundisho na miiko ya Mwalimu Nyerere wanakiuka kuligawagawa taifa letu hili. Na wahakikishia Watanzania, sisi umoja wa taifa hili tulikofikia hatutarudi nyuma, tutaendeleza. Na dunia ya leo ni dunia shirikishi, ni dunia jumuishi. Yako malengo 17 endelevu ya dunia ambako nchi mbalimbali mwaka huu watasaini kule Umoja wa Mataifa malengo 17 endelevu. Kwa hiyo inamshirikisha kila mtu, inclusiveness. Leo hii unaanza kuja kuhubiri akili, sijui tunafikiriaje. Na hii inatokana, labda turudi hata kwenye mfumo wetu wa elimu tunaosema kila siku, uwezo wa kufikiri yakinifu, reasoning power, uwezo wa kufikiri yakinifu. Tunaanza kuhubiri ukabila, tunaanza kuhubiri ukanda kwenye taifa gani, kwenye nchi gani? Naomba Watanzania, yoyote yule anayehubiri ukabila, ukanda, tuwapuuze, tusiwasikilize. Sisi tuendeleze umoja wetu wa kitaifa, tuendelee kushikamana, tuendelee kuhakikisha Mama Tanzania anavuka kwa amani na utulivu. Kuhusu ilani za uchaguzi, ilani ya uchaguzi, ndugu zangu wa Tanzania, ni mkataba kati ya wapiga kura na wapigiwa kura. Ilani za uchaguzi ni mkataba kati ya wapigiwa kura na wale wanaopiga kura. Chama cha Mapinduzi, ahadi wanazozitoa sasa hivi, tuwaulize, ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010, 2005 wameitekeleza kwa kiasi gani? Wasituletee tena ahadi nyingine ambazo ahadi luluki, na mgombea wao anatamka matamshi mazito mazito kwenye jukwaa kana kwamba ni mtu kutoka chama kingine na sio chama kile kile ambacho kimetoa ahadi hizo miaka nenda rudi. Watanzania tusidanganywe na maneno ambayo ahadi huzioni. Ahadi ambazo unaziona, ahadi unajaribu kufikiria, unasema Mwenyezi Mungu tuepushe taifa hili na mambo ya siasa nyepesi nyepesi, siasa za maji taka, na siku hizi wale wanasema ni siasa za mtaroni kabisa, ambazo hazina kichwa wala hazina miguu. Tufikiri kwa mapana, tufikiri yakinifu, tuweze tukaona Mama Tanzania tunamvusha namna gani. Kwa hivyo ilani za uchaguzi ambazo tunazo zinasimamiwa na vyama vya siasa. Mgombea wetu ndugu Edward Ngoyai Lowassa anasimama kwa niaba ya UKAWA, lakini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hivyo tuna ilani ya pamoja.
Vyama hivi ndivyo vitakavyoisimamia serikali. Chama chetu UKAWA ikishinda, kwenye umoja wetu, kwenye ushirikiano wetu, ndio tutakaoisimamia serikali. Na ndio maana tuna ilani ya pamoja. Hatutaki kesho au kesho kutwa turudi kwa Watanzania tuanze kulia kwenye majukwaa ya kisiasa kwamba mbona serikali hii baraza lake la mawaziri ni mizigo. Tuanze kulia kwenye majukwaa ya siasa tuseme serikali hii ni dhaifu. Watanzania mtakumbuka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abraham Kinana akizunguka nchi nzima akisema chama chake, serikali yake ni dhaifu, ni serikali ambayo mawaziri ni mzigo. Sasa wewe unapewa ridhaa ya kuongoza, chama kinapewa ridhaa ya kuongoza, alafu unarudi kwa Watanzania unasema ridhaa mlionipa nashindwa kuongoza. Wamekiri wenyewe kwamba wameshindwa kuongoza kwa sababu chama chao ni legelege na kimezaa serikali legelege. Kwa hivyo hawana tena nafasi ya kuweza kupewa nafasi nyingine. Sasa ili uchaguzi huu wa Tanzania mfanye maamuzi kwa busara na hekima, tunawaomba watani zetu, tunawaomba washindani wetu wa Chama cha Mapinduzi, wale wasemaji wakuu wa Chama cha Mapinduzi, kama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye anayesimamia hiyo ilani na chama chake, ili aweze kuisimamia serikali vizuri, tufanye midahalo. Tufanye midahalo. Hoja tunazotoa sisi UKAWA, hoja walizonazo wao ndani ya ilani yao uchaguzi, tufanye midahalo ya chama kwa chama, kwa sababu tunaamini ndugu Magufuli anasimamiwa na chama chake na sio msemaji wa chama chake. Hatuhitaji tena kesho au kesho kutwa ajitokeze katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi au mwenyekiti wa chama hicho aanze kulalamika kwamba kuna serikali legelege wakati imetokana na chama chao. Tuzungumzie taasisi, tusizungumzie watu. Tunahitaji Chama cha Mapinduzi, msemaji wake kama ni mwenyekiti ndugu Jakaya Mrisho Kikwete akae na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, au akae na mwenyekiti James Francis Mbatia, au akae na mwenyekiti Emmanuel Makaidi, au akae na mwenyekiti Toa Taslima, ili wapambanue hoja kwa hoja, ili tuweze tukajua ukweli wa haya mambo ukoje, badala ya kutoa siasa za nyepesi nyepesi au wanasema kuwapaka Watanzania mafuta kwa mgongo wa chupa. Tushindane kwa hoja. Tushindane kwa hoja, sio maneno. Tushindane kwa matusi, sio kupigana ngumi, sio kufyatuliana risasi, sio kumwaga damu. Kwa hivyo tunakaribisha midahalo, na Watanzania wote wenye nia njema watengeneze midahalo. UKAWA tupambane na Chama cha Mapinduzi kwenye midahalo, Watanzania wachague pumba ni ipi na mchele ni upi. Ndicho tunacho, ni rai yetu kwa Watanzania. Tunasema haya kwa nia njema kabisa, na Mwalimu alitufundisha chama legelege kinazaa serikali legelege. Sasa hatutaki turudi huko. Taasisi hizi tunazosimamia, ilani ya uchaguzi, ndugu Edward Lowassa atasimamia ilani yote ya uchaguzi ya UKAWA anapoingia madarakani, lakini nani msemaji? Chama gani kimetoa ilani hiyo? Ndio tutakayesimama naye kwa pamoja, ahadi tulizotoa kwa Watanzania, na tunawaambia Watanzania, tunawahakikishia kwamba UKAWA iko imara. Wamesema eti UKAWA itasambaratika, UKAWA imemeguka, huyu ametoka. Kunawaambia kuna UKAWA za aina tatu. Kuna UKAWA iliyoanzia ndani ya Bunge la Katiba, kuna UKAWA vyama vya siasa NLD, Chadema, CUF na NCCR Mageuzi, ambao tunaratibu ile UKAWA kubwa. UKAWA kubwa ni wananchi wa Tanzania wenyewe, ambao wananchi wa Tanzania wenyewe ndio wameshikilia mabadiliko kweli kweli. Sisi mtu moja moja, hata tukiamua kuondoka ndani ya vugu hili, bado UKAWA wananchi wa Tanzania wameshikamana na kila aina yoyote. Ndugu zangu wa Tanzania, hila zote zilizofanyika kusambaratisha UKAWA imeshindikana. Na wakishia Tanzania UKAWA iko imara. Tuliwahakikishia tutaweka mgombea mmoja wa urais na tumefanikiwa kuweka mgombea mmoja wa urais. Majimbo mengi tumeweka mgombea mmoja mmoja wa ubunge, ni majimbo machache tu, lakini na hilo linakamilika chini ya Profesa Baregu na ndani ya wiki moja litamalizika. Ni rai yetu kwa madiwani maeneo mbalimbali, watumie busara, watumie hekima, wafanye maridhiano ili tuwe na diwani mmoja mmoja kwenye maeneo mbalimbali nchini, ili tuhakikishe kauli ya Watanzania ya mabadiliko inatekelezeka. Tuondokane na umimi, tuwe ni shirikishi, ni jumuishi kwa pamoja. Watanzania wenzangu, niwahakikishie, wamesema kwamba labda ilani zetu hazitatekelezeka na wameanza kukejeli eti fedha za kutoa elimu bure kuanzia chekechea hadi chuo kikuu zitapatikana vipi? Utafiti tuliofanya, na hili niliseme, naomba nisome, na tulilisema ndani ya bunge hata kabla Mheshimiwa Lowassa hajajiunga nasi. Kwa mfano, mapato yanayotokana na kodi na yasiyotokana na kodi kwa serikali iliyoko madarakani kwenye bajeti yao yalionyesha ni trilioni 13.47, ambapo ukichukua ambayo ni asilimia 14.3. Ukichukua asilimia 100 ya hizi ni shilingi trilioni 94.2 ambayo ndio pato la taifa kwa sasa. Sisi tulisema hivi ndani ya bunge tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Tulimwambia Mheshimiwa Spika, ni ukweli ulio wazi kwamba tukiweka mazingira mazuri na rafiki kwa mlipa kodi, narudia, mazingira rafiki kwa mlipa kodi, tukipanua wigo wa kodi, tukiwa na sera na viwango vya kodi vinavyotabirika na endelevu, ufanisi ukiongezeka TRA kwa asilimia 50, kudhibiti ukwepaji wa kodi. Unajua ukwepaji wa kodi ulivyo mkubwa leo hii wakishirikiana na Chama cha Mapinduzi. Kupunguza misamaha isiyokuwa na tija hadi kufikia 1% ya pato la taifa. Kuongeza ufanisi bandari ya Dar es Salaam. Na huu ni utafiti uliofanyika na Benki ya Dunia. Kuweka mazingira mazuri na endelevu sekta ya utalii. Kukusanya kwa ufanisi mapato kwenye sekta ya uvuvi. Watanzania wenzangu, bandari yetu, bandari kuu yenye kina kirefu, ina kilomita za mraba 230,000. Lakini tunapata mapato kiasi gani? Utafiti tuliofanya sisi unaweza kupata mapato ya zaidi ya trilioni 1 kwenye sekta ya uvuvi peke yake kwa mwaka. Mali asili, nyumba, mapato yanayotokana na nyumba kubwa kubwa tulizonazo Dar es Salaam na sehemu mbalimbali ni 3% tu ya makusanyo yote. Ardhi na maeneo mengine tutaweza kukusanya mapato ya kodi na yasiyo ya kodi kufikia 20% mpaka 25%. Wenzetu wa Kenya leo hii wanakusanya 22% ya pato la taifa la Kenya. Sasa hebu chukua 25% ya pato la Tanzania leo, pato la taifa la Tanzania, ambao kwa takwimu hizo hizo za Wizara ya Fedha ni zaidi ya trilioni 23.55. Trilioni 23.55. Wakati wao uwezo wao ni wa kukusanya trilioni 14.3. Tunawahakikishia Watanzania kuna uwezekano mzuri tukitekeleza haya kwa ufanisi, na uwezo huo tunao. Mheshimiwa Lowassa ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Anayo nafasi ya kufanya maamuzi magumu ndani ya UKAWA na sio ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ya vested interest ndani ya Chama cha Mapinduzi. Akifanya maamuzi haya magumu ya usimamizi huu kuanzia hata nusu mwaka iliyobaki, uwezo wa kukusanya 25% ya pato la taifa ni kwamba tutakuwa na ongezeko la karibu trilioni 10, wakati elimu yetu kwenye vyuo vikuu hata kama imefikia wanafunzi 300,000 ni kwenye trilioni 1.35. Ukifanya mara mbili una hata ingefika trilioni 3 kwenye sekta ya elimu, hali itakuwa ni nzuri. Tunawahakikishia wafanyakazi wa nchi hii, wanaambiwa wanalipa kodi, na ni kweli wanalipa kodi kubwa tu. Wanaambiwa ni 11%. Ile 11% ni wale wa kipato cha chini. Kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania ndio tunalipa, wafanyakazi wanalipa kodi kubwa kuliko sekta nyingine zote, kuliko nchi nyingine zote za Afrika Mashariki hapa. Tanzania wafanyakazi wa kipato cha juu wanalipa takriban 18%. Na hizi ni taarifa za Benki ya Dunia. Tukifuatiwa na Uganda 11%, Burundi 10.3%, Kenya wanalipa 6.8%, Rwanda 5.6%. Kwa hivyo tunaposema tuna uwezo wa kupunguza kodi kwa mfanyakazi kutoka wastani wa 18% kwenda kwenye 9%, ambao ni punguzo la bilioni 704. Fedha hizo ukiweka udhibiti mzuri unazipata kwenye sekta ya uvuvi, unaipata kwenye sekta ya utalii, fedha zipo. Na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa na serikali yake watapunguza kodi kwa wafanyakazi wa nchi hii. Uwezo huo upo, akili hiyo ipo na maarifa hayo yapo. Tunawahakikishia Watanzania watuamini. Tunawaambia Watanzania uwezo huo, utafiti huo mkubwa ambao tumeshaufanya, na kwa kuwa tumedhamiria sote kwa pamoja kufanya yote haya, yanawezekana bila matatizo ya aina yoyote. Hata bila kwenda kwenye hayo makubwa, hebu tuangalie safari za viongozi. Uongozi unaomaliza muda wake tangu umeingia madarakani, wameshasafiri nje ya Tanzania wakiongozwa na Mheshimiwa Rais zaidi ya mara 409. Wastani wa kila safari ambao ni ukichukua wastani wa siku 5 unachukua karibu dola milioni 3 mpaka dola milioni 5, ambazo ni karibu trilioni 4 zimetumika kwa ajili ya safari za nje. Vyuo vya VETA vya ufanisi kwenye elimu vilivyojengwa kwa miaka 10 hii, ni kimejengwa chuo kimoja tu cha VETA, kimejengwa kule Makete mkoani Njombe. Chuo kimoja tu miaka 10 ambacho ni cha karibu bilioni 5. Ukitaka kujenga vyuo vya VETA vya kisasa ambayo kila chuo tutakijenga kwa bilioni 20, ukatumia trilioni 4 ambazo ni safari za walizoenda nazo nje, utajenga vyuo vya VETA zaidi ya 200. Ukitaka kujenga hospitali za rufaa ambazo zitagharimu kwenye bilioni 30 kila wilaya, kwenye wilaya 133 kwa bilioni 30 30, gharama yake ni trilioni 3.9. Hizo ni fedha zilizotumika tu kusafiri nje kwa anasa. Kupanga ni kuchagua. Wenzetu wameamua kuchagua anasa, sisi tumeamua kuchagua kuwahudumia Watanzania kwa moyo wa dhati, moyo wa uwazi na moyo ulio na umoja na uzalendo wa dhati kwa Watanzania. Ukiamua kuchukua fedha hizo hizo trilioni 4, ukaamua kujenga vyuo vikuu universities za wastani wa bilioni 50 50, utajenga vyuo vikuu takribani 80. Kwa hivyo tukipunguza safari za nje kwa asilimia 80 tu, fedha zipo za kuhudumia elimu ya Tanzania bila matatizo ya aina yoyote. Watanzania tuna uwezo mkubwa, Watanzania tunaweza tukafikiri vizuri, Watanzania tunawahakikishia ndani ya UKAWA utulivu upo, utulivu wa ndani. Changamoto hizo wanazosema ndogo ndogo hizi, hebu fikiria, sisi tuko vyama vinne, lakini tumeweza kuhimili, tumeweza kuonyesha mapenzi mema kwa Watanzania. Watanzania wametuombea na mpaka leo tumekuwa imara. Wao wako ndani ya chama hiki kimoja tu. Angalia kuanzia mkutano wao mkuu wa tarehe 11 ya mwezi wa 7, magari ya washawasha, FFU, kupigana wenyewe kwa wenyewe ndani ya chama kimoja, wanaumizana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sisi ndani ya UKAWA hatujamwaga damu ya Mtanzania. Na waomba wana UKAWA wote tuwe watulivu, na nahakikisha Watanzania tarehe 25 ushindi tunao. Kura zikipigwa, haki ikatendeka, tumejipanga vizuri kuanzia mawakala wetu ambao ni wazalendo kweli kweli, mbinu zetu zote za teknolojia ya kisasa tumeshazipanga vizuri, kura hazitaibiwa. Wakifanya mbinu yoyote ile chafu, vitendo vyovyote vile vichafu, tukanyang'anywa haki yetu. Nataka kuhakikishia Watanzania, Tanzania ni mali ya Watanzania wenyewe. Tutaomba tushirikiane pamoja, tuhakikishe tunamvusha mama Tanzania, tusipore haki yetu. Hatutaki kusema kuambia Watanzania kwamba mbinu zetu hizi ziko hivi au zile nyingine ziko hivi. Tusimwage mchele leo penye kuku wengi. Tunawahakikishieni tutaweka taratibu zote hizo na zinaendelea kufanyika ili tuhakikishe teknolojia tulionayo sasa, mbinu tulizonazo sasa, tunavuka kwa amani na utulivu. Lakini amani yetu itapatikana haki ikitendeka. Hatutaki tuone yale yaliyofanyika Kenya 2007, yanayotokea kwenye nchi nyingine za majirani yanatokea hapa nyumbani. Tusikubali ndugu zetu, sisi wote ni Watanzania. Na tuambie wale waliokuwa na wasiwasi eti Mheshimiwa Lowassa akiingia madarakani tuko naye karibu sana. Na mimi nawahakikishia Watanzania kwa niaba ya UKAWA, Mheshimiwa Edward Lowassa hana haja ya kulipiza kisasi chochote. Hana haja ya kulipiza kisasi chochote. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Makosa yetu ya jana japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Mheshimiwa Edward Lowassa, narudia, hana sababu yoyote ya kulipiza kisasi chochote. Na ili kutokuvifanya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vio katika wakati mgumu, ndugu zangu wa Tanzania, na waomba viongozi wote, ni rai yetu sisi UKAWA na wa Chama cha Mapinduzi, tunatoa rai kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wasome maadili tuliyokubaliana na tukasaini wote na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Vyombo vyetu vitapata kazi rahisi na nyepesi sana. Lakini kama sisi viongozi hasa wale wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaovunja sheria, wanaovunja taratibu. Kwa mfano, mkutano wao wa uzinduzi wa kampeni Dar es Salaam, walifanya mkutano mpaka saa 1 kasoro usiku, wakati kanuni za uchaguzi kifungu cha 39 kinakataa uvunjaji kufanya mkutano baada ya saa 12 jioni, lakini wakiongozwa na viongozi wakuu, mwenyekiti wao wa chama akiwepo, katibu mkuu akiwepo, mkuu wa mkoa yupo, mapolisi sasa wafanye namna gani? Wanasaluti sasa, wamefanya wao vile, je, sisi wengine tufanye namna gani? Wamevunja taratibu.
Alafu hizi kauli, kwa mfano tunaenda kama Libya, na hili limenisikitisha sana kusikia tume ya uchaguzi inasema eti hivyo ni vionjo vya kisiasa. Tume ya uchaguzi, mnaona wamevunja kanuni ya maadili, kanuni ya 2.2, alafu mnasema ni vionjo vya kisiasa. Tume ya uchaguzi, lugha za matusi, lugha za kashfa. Tume ya uchaguzi, tekelezeni wajibu wenu, tendeni haki. Mtawasababishia vyombo vya ulinzi na usalama visiwe na kazi kubwa na ngumu. Na kwetu sisi wanaUKAWA tunahakikishia vyombo vya ulinzi na usalama tutatekeleza taratibu, tuko tayari kukaa meza moja tuzungumze na tume ya uchaguzi kabla hali haijawa mbaya zaidi ya kumwaga damu ya Watanzania. Watuite wana vyama vyote vya siasa, tukae meza maridhiano, tuchambuane wenyewe kwa wenyewe. Ndio utamaduni wa maridhiano ndani ya UKAWA, kwa kuwa katiba ni tendo la kisiasa la maridhiano. Ndio maana tumeungana pamoja na tunahitaji tukae kwenye meza, hatuhitaji kulaumiana. Watanzania tuliwahi kusema na narudia tena kusema, tunazo nguzo kuu sita za umaskini wa fikra. Nguzo ya kwanza ni majungu, ya pili ni fitna, ya tatu ni umbea, ya nne ni kusema uongo, ya tano kujenga chuki, na ya sita uvivu wa kufikiri. Hebu tuondokane na hizi nguzo kuu sita, tuje kwenye meza ya maridhiano. Tunajua dola ni tendo la maridhiano. Kuunda dola duniani kote ni tendo la maridhiano, na hili ni azimio la Uruguay la tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 1933, siku ya Jumanne, waliporidhiana kule Uruguay namna ya kuanzisha dola na tabia zake kuu nne, ambayo ni watu wa Tanzania tupo. Tabia yake nyingine ni ardhi, Tanzania tunayo karibu zaidi ya kilomita za mraba 900,000. Tabia ya tatu ni mamlaka, ambayo ndio tuna bunge, tuna mahakama na tuna serikali. Na tabia ya nne ni mahusiano. Mahakama zetu tulishatoa mawazo yetu na fikra zetu za kuwa na utawala bora, tutashirikiana namna gani ili haya yote yaweze yakafanyika vizuri. Tunaomba tufanye midahalo ya vyama kwa vyama, tufanye midahalo ya usiku na mchana, hoja kwa hoja, tufanye midahalo ya kuhakikisha mama Tanzania anakuwa kwa amani na utulivu, na mdahalo ambao utakuwa mkubwa kuliko wote, kutafakari hatima ya amani ya Tanzania. Tukiamua sisi tunaweza. Nakumbuka mwaka juzi tarehe 9 na 10 mwezi wa 7, siku ya Jumanne na Jumatano, tulikutana White Sands, viongozi wa nchi hii ambao tukufika zaidi ya 100, tukiongozwa na rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri Mkuu Mizengo Pinda, makamu wa pili wa rais wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, pamoja na serikali zote mbili. Bunge tulikaribisha, mahakama tuliwakaribisha, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi lilikuwepo wakati wa mheshimiwa ndugu yetu Saidi Mwema. Tukazungumza, wataalamu kama kina Profesa Baregu wakawepo, wazee wa taifa hili wakawepo, tukazungumza siku mbili, tarehe 9 na 10. Nakumbuka wakati ule ilianza kutokea mpasuko wa udini kwamba kuchinja ni ibada au sio ibada, ni nani mwenye haki hizo. Ikatokea mauaji, tunakumbuka mauaji ya kinyama yaliyotokea katika kanisa la Olasiti kule Arusha tarehe 5 ya mwezi wa 5 siku ya Jumapili, na balozi wa Vatican akiwa kule kanisani, damu ikamwagika, Watanzania wakapoteza damu yao. Tunakumbuka mauaji ya kinyama yaliyofanyika kwenye mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka juzi siku ya Jumamosi kule Arusha kwenye viwanja vya Soweto, watoto wa Tanzania wa taifa hili wakapoteza damu yao, wakapoteza maisha yao. Hali ikawa ni mbaya. Mikutano ya vyama vya siasa karibu kila mahali, maandamano, mtu anakufa, jeshi la polisi wanauawa na wanasiasa, wanasiasa wanauawa jeshi la polisi, waandishi wa habari wakapoteza maisha, David Mwangosi kule Iringa, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Tukaona kwa nini tunauana Watanzania kwa Watanzania. Tukakaa viongozi ambao hatukuzidi 100, tukajifungia siku mbili pale White Sands Hotel. Na baada ya siku mbili mauaji yalikuwa yanatokea Zanzibar ya mapadri, mashehe kumwagiwa tindikali, vitendo vile vyote viovu vikatoweka. Wakati ulishaaminishwa kwamba ni ugaidi ni ugaidi, kumbe tukajifunza chini ya TCD, kumbe machafuko ya Watanzania yanasababishwa na sisi na hasa viongozi wa kisiasa. Sasa sisi viongozi wa kisiasa tukiwa na maadili, viongozi wa kisiasa na hasa wale wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamepewa dhamana, ambao ndio wanatoa kauli za vitisho na uchochezi wa taifa letu, wakikubali kuwa kwenye meza ya mazungumzo, tuache kulumbana, tuache kutishia Watanzania, tuache fujo. Uwezo wa taifa hili la Tanzania kuweza kukaa pamoja, uwezo huo tunao. Yako mengi, lakini mengi tutaingiza kwenye midahalo ya vyama kwa vyama. CCM kama taasisi ije ipambane na Chadema, ipambane na NCCR Mageuzi, ipambane na NLD, ipambane na CUF.
Sababu tukiambia tunawaita kama wana UKAWA, watasema UKAWA sio chama cha siasa. Sasa vyama vipo na sisi ni sehemu ya Watanzania, tuko tayari kwa midahalo kwa hatima ya mama Tanzania. Ndugu wa Tanzania, tunashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunakaribisha maswali.
Asante. Kwa jina naitwa Richard Makole, ni mwandishi kutoka Nipashe. Mheshimiwa Mbatia, umetoa moja ni lalamiko, lakini moja ni tuhuma. Umesema kwamba kuna vikao ambavyo vinakaa kwa kushirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi ambao wamepewa dhamana ya ulinzi. Wamekutana Ngurudoto, vikao vingine vinakutana Dar es Salaam na maeneo mengine. Sasa labda kwa faida ya Tanzania ungeweka wazi, huenda hivyo vikao kusudi lake ni nini hasa, vinalenga kufanya nini? La pili ni hizi safari za nje za rais. Labda mimi nataka kufahamu ikiwa kwa mfano UKAWA ameingia madarakani, wanawezaje kuwa kisiwa? Maanake najua rais lazima awe na mawasiliano na mataifa mengine. Sasa UKAWA watafanyaje? Wao wakishakuwa na rais atajichimbia tu nchini, hawezi kusafiri siku zote, ama atafanyaje? Au mnatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba hizo
Napenda nirudie tena ndugu zangu wa Tanzania. Kama tuna mfumo ambao ni kandamizi, ni katiba tulionayo sasa. Nitatoa mfano nieleweke vizuri. Nitatoa mfano. Kwa mfano hapa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Meck Sadiki ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Jeshi la polisi RPC, usalama wa taifa, jeshi la wananchi wa Tanzania wote wako chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa. Na kama ni ngazi ya wilaya wanakuwa ni wakuu wa wilaya. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 147 inakataza majeshi yetu yote yasiwe kwenye vyama vya siasa. Lakini huyu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, hivi vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko chini yake. Wakipanga mikakati yake yote ya kidola, mtakumbuka kwa mfano hapa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitangaza kukataza maandamano, alikataza masuala ya maandamano yafanyike kwa mujibu wa sheria na watasimamia ndani ya mkoa wake. Mlivyomuuliza RPC wa mkoa wa Dar es Salaam, akasema mkuu wake ameshasema atatekeleza. Mkuu wake ameshasema atatekeleza. Tarehe 23 walipozindua kampeni Jangwani, RPC aliyesema atatekeleza anaona mkuu wake wa mkoa amevaa uniform za Chama cha Mapinduzi, anavunja kanuni, anavunja sheria mpaka saa moja kasoro RPC yuko pale anapiga saluti. Sasa unaona vyombo hivi vinavyofanya kazi katika mazingira magumu. Na ndio mnakumbuka tuliambiwa tarehe 28, 29 na 30 viwanja vya Jangwani vimeshabukiwa, tukanyimwa Jangwani tusivitumie. Ndio mkakati walienda kupanga Ngurudoto ya kutunyima maeneo mbalimbali. Baada ya kunyimwa na viwanja wa taifa tukasema sawa, tuende Jangwani. Jangwani tukaambiwa hapana, umeshabukiwa siku tatu. Walipoulizwa CCM taifani, wakasema oh, hapana ni mkoa. Mkoa akasema hapana, ni taifani. Hata tarehe 29 tuliomaliza mkutano wetu pale, baada ya tume kuingilia, uliona kazi yote iliyofanyika pale tarehe 30 kama walikuwa na kazi kweli kweli, kulikuwa na kazi ya namna yote. Kwa hivyo ndizo mikakati wanazofanya hizi kamati za ulinzi na usalama, namna ya kuhujumu upinzani. Na taifa hili ni letu sote, kwa nini wafanye mambo ya namna hiyo? Yaani inasikitisha sana kwa kweli. Mimi inanisikitisha sana kwa sababu Tanzania hii ni yetu sote. Kwa nini upange mbinu uchafu kiasi hicho? Na ndio maana nasema kila kinachopangwa kwenye giza kitatokea kwenye nuru. Kwa hivyo ushahidi wa yote haya yanayotokea tunao, na mengine wala sio ushahidi. Hayo nimekupa kielelezo dhahiri cha tarehe 28, 29 na 30. Nimekupa kielelezo dhahiri cha agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na baada ya siku tatu walivunja zile sheria na taratibu, na wala tume ya uchaguzi hatukusikia ikikemea ule mkutano wa tarehe 23. Matusi mazito yaliyotoka kwenye ule mkutano wa tarehe 23 ya kuwagawa Tanzania. Tumesikia kauli nyingine za Watanzania kuitwa kunguni. Hakutume ya uchaguzi haikukemea. Lakini mgombea UKAWA alivyoomba tu kwamba aombewe, sio anaomba kura, aombewe, alikemewa. Kwa sababu tunaiambia tume, ye kama refa, wao tume kama refa, watuite tukae kwenye meza moja tuweze tukayazungumzia haya mambo vizuri. Safari za rais. Je, nyie mtakuwa kama kisiwa?
Niliwaambia Watanzania wenzangu na narudia, ukiweza kuzikata hizi kwa 80% safari za rais, ukazikata tu kwa 80%, ukapunguza kwa 80% tu, kwa kweli tu. Kama Mheshimiwa Rais kwa mfano unapewa degree ya heshima, wale wanaokupa degree ya heshima si wakuletea hapo kwenye ofisi yako Ikulu. Una haja gani ya kutumia kodi za Tanzania kwenda kupokea degree ya heshima Australia, Uingereza? Hatukatai rais wetu apate degree nyingi tu na nini, lakini sio kwa gharama za walipa kodi wa nchi ya Tanzania. Kama kuna safari nyingine, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa anafanya kazi hizo, mabalozi wapo watafanya kazi hizo. Sasa hebu tufikirie, siku kama alifanya safari, takwimu zinaonyesha zaidi ya mara 409 ambazo ni takriban siku 2000. Muda wa rais kukaa madarakani kwa miaka 10 ni siku 3650. Ukichukua 2000 hesabu ya kawaida ukagawanya kwa 3650 ni 55%. Kwa hivyo muda wa rais kukaa madarakani kwa miaka 10, 55% ya muda wake amekaa nje ya Tanzania. Je, hiyo ndio unaenda kuomba Watanzania ridhaa ya kuongoza? Sasa unaongoza Watanzania au unaongoza duniani huku unakopita pita huku na kule? Sasa tu wa kweli tu, Tanzania ni yetu sote. Mimi namheshimu sana Mheshimiwa Rais, wala sina ugomvi naye. Nalozungumzia hapa ni mfumo. Ni mfumo. Kwa hivyo ndio maana tunasema tukiweza kuondoa huu mfumo, na watakaoondoa mfumo huu ni Watanzania wenyewe, na uwezo huo wanao. Hizo fedha mnazosema nyingine, kwa mfano jumuiya ya wafanyabiashara walilalamika sana, mzozo ukatokea mkubwa. Wanasema kwa nini bandarini zisitolewe bei elekezi? Kama unasema unaleta container la vitenge ni gharama kiasi hiki, container la gypsum gharama ni kiasi hiki, container labda la viatu gharama ni kiasi hiki, la suti za nguo ni gharama ni kiasi hiki. Huwezi ukaleta kila container na unakadiria tu, hapana, zitolewe bei elekezi. Na wakaonyesha mfumo wa ufisadi wa hali ya juu unavyofanya kazi bandarini. Kwa hivyo wale wafanyabiashara badala ya kupongezwa, tuliona wengine wamekamatwa, wameumizwa, wametiwa ndani. Sisi tunawahakikishia wale wafanyabiashara, tutahakikisha mfumo wa kodi ambao ni rafiki na endelevu. Tutahakikisha viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo wanapewa nafasi ya makusudi. Tunawahakikishia wafanyabiashara wote wa nchi hii haki zao zitatekelezwa. Tutaangalia mfumo. Kwa mfano kwenye sekta ya utalii ziko kodi lulu nyingi zaidi ya kodi 40 ambazo hazielezeki. Ukiangalia kodi ya kitanda ambayo ni $1.50 kila kitanda anayelala kwa siku, ambayo takwimu za waziri pale bungeni zionyesha takribani dola milioni 68 ambayo ni karibu ya bilioni 144, lakini hazijulikani ziko wapi. Kwa hivyo swala la hapa nakwambia, aidha unapanga anasa au unapanga huduma za jamii. Kupanga ni kuchagua. Kwa hivyo sisi tumefanya utafiti wa kutosha. Sio kwamba tunasema Tanzania iwe ni kisiwa, hapana. Tutashirikiana na wenzetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, tutashirikiana na wenzetu katika SADC, tutashirikiana na African Union, tutashirikiana na dunia nzima, na ili tuweze tukaona. Alafu siku hizi kuna mikutano unatumia tu teknolojia. Mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Washington. Teleconference unafanya, huna haja ya kutumia bilioni 10 ya kwenda Marekani na delegation ya watu 90, wakati unaweza kufanya teleconference ukiwa Dar es Salaam hapo hapo. Ziko mbinu mbalimbali. Dunia ya leo ni kijiji, ndugu yangu, ndio sababu mna WhatsApp. Speed yako ya WhatsApp leo hii unapata taarifa iliyoko kwenye press conference hii, unaweza ukatoka hapo nje ukaipata taarifa kutoka Marekani kabla ya Mtanzania wa hapa Kijitonyama akawa hana taarifa hiyo. Kwa hivyo tunachofikiri, tufikiri kwa mapana. Let us think globally but act locally. Tuangalie dunia leo tuko wapi, na ndio maana ndani ya UKAWA tuko kwa pamoja na tumedhamiria kweli, na haya yatawezekana kwa nguvu ya Watanzania. Niwashukuru tena tena Watanzania ambao wamesema huu ni mwaka wa mabadiliko. Tunaomba watuombee. Tunaomba sana viongozi wetu wa dini wasikate tamaa, waendelee kutuombea. Tunaomba mashehe wetu waendelee kuwa pamoja, imani zote za dini, mabudha na wote waendelee kuwa pamoja, maaskofu waendelee kuwa pamoja, wamwombee mama Tanzania. Mama huyu anyonyeshe kizazi hiki, anyonyeshe vizazi vijavyo. Tunawahakikishia wale wote kwenye sekta mbalimbali tuko pamoja nao. Hakuna haja ya wafanyabiashara kukimbia nchi hii, hakuna ubaguzi wa aina yoyote, na hii imejitokeza pia kwamba hapa labda Wahindi tutabagua Wahindi, tutabagua wazungu, tutabagua wawekezaji. Hakuna cha kumbagua Muhindi wala hakuna cha kumbagua mwekezaji wala hakuna cha kumbagua yoyote, ili mradi kila mtu anafanya kazi yake hapa nyumbani kwa uhalali, kwa kufuata kwa sheria, kwa kufuata taratibu. Na nawahakikishia watu wengine wanasema labda huyu ni Mtanzania wa rangi fulani au hatuna ubaguzi wa namna hiyo. Ndani ya UKAWA hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Na dunia leo tutachekwa tu, kwa sababu dunia leo ni shirikishi, ni jumuishi. Tunaomba wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia, wenye asili ya Ulaya, wafanyabiashara wawekezaji humu ndani na hasa wale wa humu nyumbani pia, tufanye kazi kwa pamoja, wahakikishe kwamba biashara zao zitafanyika kwa amani na utulivu, wataendelea kufurahia matunda ya hapa Tanzania, endapo na wao wasifungwe wakaona kwamba eti sisi tukiingia madarakani watapata matatizo. Wafanyabiashara kwanza, tukiingia madarakani, tumeshafanya utafiti wa kina, kodi zenu ambazo ni za kero, kodi ambazo hazitabiriki, huwezi ukajua bajeti ya mwaka ujao kodi zinakuwaje, ni vurugu tupu. Tunawahakikishia sekta binafsi nchini ni marafiki wa UKAWA, wafanyabiashara wote nchi hii ni marafiki wa UKAWA, wafanyabiashara wa aina yote wawe ni wa Kiasia ni marafiki wa UKAWA. Kwa nini nasema ni marafiki wa UKAWA? Kwa sababu UKAWA tunazo sera, tunayo ilani ambayo ni rafiki kwao. Waangalie wanataka kuishi leo na wanataka kuishi kesho. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Asante Profesa, kama na liko la kuongezea, karibu sana. Asante sana.
Rais wa mambo ya nje, na Watanzania kwa hekima zao wamelitambua hilo. Sasa mwenyekiti amezungumzia swala la gharama halisi ya matrilioni ya shilingi za Tanzania. Kuna gharama za kutokuwepo nyumbani, hizo hajazizungumzia. Rais amesafiri wakati mmoja akawa anazungumza wa Tanzania kwamba alikwenda kuomba, jambo ambalo alikutambulika kwamba hiyo ndio gharama ya kutokuwa nyumbani. Ukasimamia uongozi, ukasimamia rasilimali zako, ukasimamia utendaji kikamilifu ili uondoe sababu za kwenda kuomba. Mimi kama Mtanzania sioni fahari yoyote, na hasa naona aibu kama rais wangu anakuja kwangu anasema nimekwenda kuomba nikafanikiwa, na hasa wakati nchi ina uwezo wa kujitegemea. La pili nilitaka nilizungumzie vile vile ni swala la diplomasia. Mwenyekiti Mbatia ameligusia hiyo kwamba kuna mabalozi, tuna balozi nyingi ulimwengu wote, na tatizo moja tulilonalo Tanzania ni uwajibikaji. Huwezi ukawawajibisha mabalozi wako hawa kama unawaingilia katika kazi zao. Kama rais anakwenda sana na yeye mwenyewe anafanya makubaliano, wakati mwingi labda hayajazungumza na wale wanaomwakilisha, wanaowakilisha nchi, utendaji unakuwa mgumu. Ni nani awajibishwe? Ni rais aliyekuja hapa akasaini mkataba mwenyewe au ni huyu balozi ambaye kapewa kazi ambaye inafanywa na mwenyewe aliyempa kazi? Imeleta matatizo sana, na hili si swala la kisiasa kusema UKAWA au nini, hapana. Ni swala la kiutendaji wa kazi. Ni lazima ajulikane ni nani atachukua wajibu wa kutenda jambo, ili kama jambo halikutendeka sawa sawa ijulikane lawama iko wapi. Sasa ukiingilia ingilia sana, wote tuko kazini, ukiingiliwa ingiliwa sana na bosi, hajulikani ni nani anachukua uzito wa kuhakikisha kwamba kumekuwa na ufanisi katika jambo lolote. Kwa hivyo hizo sababu zote mbili, gharama ya kutokuwa nyumbani, hujui kinachotokea, na sisi wenyewe wenye miji tunajua kama huko nyumbani siku zote labda utaona na watoto wengine hawakufanani. Hilo moja, gharama za kutokuwepo, sio gharama za matumizi. Hizo sasa uziongeze ziwe na gharama za matumizi aliyosema mwenyekiti Mbatia. Lakini la pili vile vile gharama ya kuingilia shughuli ambazo umeshaziweka mikononi mwa watu wengine, lakini wanashindwa kutenda kwa sababu mwenyewe unataka ufanye mwenyewe upate lolote. Asanteni sana.
La je, Watanzania tunahitaji serikali ijayo itakuwa kama kisiwa, kama tuondoke? Katika hili ambalo Profesa Safari amelimalizia, gharama ya kutokuwa nyumbani na gharama ya kuomba. Jambo la muhimu la kujiuliza, Mheshimiwa Rais anapokwenda nje ya nchi anakwenda kufanya nini? Yapo mambo ambayo ni lazima rais anapaswa kwenda nje ya nchi kwenda kukutana na wenzake huko. Lakini naomba nitoe mfano mmoja ambao umejitokeza. Wakati wa Tanzania tunakabiliwa na tatizo sugu la malaria, upande wa pili wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenzetu wa Zanzibar, katika kipindi cha mwaka juzi mwaka jana, walikuwa na mkakati kabambe wa kupambana na malaria. Lakini rais anasafiri kwenda Marekani kutafuta utaratibu wa namna ya kupambana na malaria, namna ya kudhibiti malaria. Kwa nini asiende Zanzibar ambako ni sehemu ya nchi yake, akajifunza wenzake wamefanya nini katika kudhibiti malaria, akatumia gharama kubwa ya kwenda Marekani? Kwa hivyo si swala la kwamba mnabaki kama kisiwa, ni swala la kupima jambo gani rais anapaswa yeye mwenyewe kwenda, jambo gani waziri wake anapaswa kwenda, jambo gani balozi wake anapaswa kulifanya kwa niaba ya serikali yake ya Jamhuri ya Muungano. Nadhani ndio hilo ndio msingi wa UKAWA ambao unategemea kufanya kipindi ambapo tutakuwa tumepewa nafasi baada ya tarehe 25 Oktoba. Lakini swala la vikao, kwamba imeulizwa swali kwa Mheshimiwa Mbatia kwamba vikao vya MRC na MDC tunadhani vinafanya nini? Ni mshauri wa rais ndio ambao wanatengeneza mambo mengi na kumpa taarifa rais kujua nini cha kufanya. Waandishi wa habari na Watanzania watakubaliana nami kwamba jana rais ameteua baadhi ya MRC jana. Jana rais ameteua kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tupo kwenye mchakato wa uchaguzi hivi sasa. Taratibu zote zimekamilika. Unapokuja kumteua kamishna wa Tume ya Uchaguzi ambaye hajui chochote kinachoendelea katika uchaguzi huu, anakwenda kufanya nini? Kwa hivyo panajengwa mashaka kwa Watanzania kwamba pengine vikao vinavyoendelea vya MRC ambao ni washauri wa rais, anapokuja kuteua RC leo, mtu ambaye kesho tunategemea kupata serikali nyingine, kiongozi anayekuja atakuwa nafasi ya kuangalia kwamba je, katika wakuu wake wa mikoa anadhani wote wanastahiki ama kunataka kufanya marekebisho yoyote. Unaleta marasi leo wa nini? Unateua kamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo wa nini? Haya ni mashaka makubwa. Kwa hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Mbatia kwamba kila kinachoendelea katika vikao hivyo, bahati nzuri tunapata taarifa mapema tu kwamba sasa kuna pangwa hiki, tutakwenda kumshauri hiki. Kwa hivyo kuna matatizo mengi. Mimi naomba nisisitize tu Watanzania kwamba leo ni kilele cha siku ya demokrasia duniani. Tuadhimishe siku ya leo katika kitu cha kuweza kujipanga pamoja kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa letu. Ifikapo Oktoba 25 tuweze kuleta mabadiliko ya nchi yetu kwa kuleta serikali mpya ya UKAWA. Nawashukuru sana.
Na mtazamaji wa ITV, huyu alikuwa ni Shawaji Mketo, kaimu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Na sasa Mheshimiwa James Francis Mbatia anaenda katika eneo mwafaka kwa ajili ya kuzungumza.
Wa kuzungumza nanyi yale yote tuliowaomba, rai tulioitoa kwa Watanzania wote, tunaomba tuyatekeleze kwa ushirikiano, kwa umoja wetu. Kwa namna pekee tunashukuru sana kituo cha Azam TV, ITV, Channel 10 kwa kuweza kurusha mazungumzo yetu ya siku ya jioni ya leo moja kwa moja. Ni kazi kubwa wanayoifanya kwa Watanzania. Tunawashukuruni sana nyie ndugu zetu wanahabari kwa kazi kubwa mnayoifanya kipindi hiki katika hali ngumu sana. Tunaomba tuendelee kuwa kwa pamoja, mtumie kalamu zenu vizuri, mtumie vyombo vyenu vizuri ili kuhabarisha Watanzania habari ambazo ni sahihi na za ukweli, ili tuweze kuhakikisha taifa la Tanzania linaendelea kubaki kuwa moja lenye amani na utulivu. Na Watanzania niwahakikishie, KANU haipo Kenya, Kenya ipo. Malawi Congress Party haipo Malawi, Malawi ipo. UNIP Zambia ipo, Zambia ipo. Na Tanzania bila CCM inawezekana. Huu ni mwaka wa mabadiliko. Asanteni sana Watanzania, tuwe pamoja.
Na mtazamaji wa ITV, huyu alikuwa ni mwenyekiti mwenza UKAWA Mheshimiwa James Francis Mbatia kutoka chama cha NCCR Mageuzi akihitimisha mazungumzo ama mkutano na wanahabari kwa usiku wa leo kutoka katika ukumbi huu hapa katika eneo la Millennium Tower jijini Dar es Salaam, ambapo moja kati ya mambo amegusia ni masuala ya vitisho, kwamba amehoji kitendo cha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa James, ambapo amehoji kitendo cha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Magufuli kuzungumzia kuhusiana na nchi kuingia katika machafuko kama ilivyo nchi ya Libya pamoja na Misri. Mbali hayo.